Wacha nikwambie.
Mtoto wa rafiki yangu umemrundika mimba.
Message huwa message huwa mtu anatumiwa. Hapana, hapana. We, mama.
Mimi nitafanya nini?
Sasa unaona sasa kijana ile maneno umelete hapa.
Hapana. Ongea na bibi yako bana.
Umeona ile maneno umelete sasa. We, kijana amka, madam, amka.
Mungu wangu nionekanie. Mungu wangu nionekanie.
Amka, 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 amka. Kijana wewe kijana, achana na wewe kijana.
Nionekanie Mungu wangu. Ah, nionekanie.
Si unajua tumetoka mbali. Wewe kijana nipe simu yangu, nipe simu
Umenifanyaje?
Vizuri.
yangu.
Umenifanyaje kijana?
Nipe simu yangu wewe, nipe simu yangu, nipe
Jibu bibi yako, jibu bibi yako. Mimi sina
Miaka
simu yangu wewe.
ubaya.
20 nitafanyaje mimi?
We, twende kwa pikipiki nikupeleke.
Nitafanyaje Mungu?
Twende nikupeleke kwa pikipiki, twende home.
Nitafanyaje? Na mbele ya kukupatia hiyo heshima yote, unaweza nitendea kitendo kama hicho?
Si unajua, si wewe ni bibi yangu. Yote 9 10 wewe ni bibi yangu.
Hata ninaweza weka maagano yote chini.
Usiweke sasa, kwani mama kuja sasa.
Naweza.
Kijana, umeona ile maneno sasa umelete sasa.
Sasa siongea na bibi yako, si wewe ndio unalala na wasichana.
Sasa wewe umelete hii maneno yote na unge kama
Kumbe huyu kijana hata ni kumaanisha Mungu alipitia ndani yake akakuja ndio nipate kufunuliwa.
ana we mama, kuja kuja twende nyumbani. Unajua sasa mimi ni mke wako.
Hii maneno ninasikia hapa ni maneno gani?
Wewe ni mke wangu. Wachana na wewe kijana.
Hata kama mimi ni mke wako, unaweza nitendea hivyo?
Wachana na wewe. Wewe kijana, nipe simu yangu.
Tutaangalianaje ama nitaangalia
Unajua
Ongea na bibi yako,
wapi?
ninaweza kasirika sasa. Nipe simu yangu.
tengeneza bibi yako bana.
Mambo.
Mimi unajua mimi bibi sijui.
Huyu mama unaona sasa ama mimi niende niache hapa.
Mungu, mchungaji ameniaibisha,
Hata naweza acha na hiyo
Unajua kitu
nifanye nini?
simu.
moja? Unajua kitu moja?
Wachungaji wamejificha, wamekuja wakavaa ngozi za kondoo.
Mama. Sio hivyo. Mama. Fanya hivi.
Amevaa ngozi ya kondoo
Fanya hivi.
Amevaa ngozi ya
kuharibu ndoa.
Fanya hivi.
kondoo.
Sasa unaniweka aibu. Sitaki uniweke aibu. Twende nyumbani tukaongelee hiyo maneno.
Ambia bibi yako Stacy ni nani?
Hapana, hapana. Hata kama unaniambia twende nyumbani, haya yamezidi unga.
Tukaongelee hiyo maneno nyumbani. Tusiongelee hiyo maneno hapa.
Yamezidi unga.
Tusiongelee hiyo maneno hapa.
Utahubiriaje kondoo mbele ya aibu kama hizi?
Hapana, we mama, unajua
Utaangaliaje watu?
nikikasirika nitawapiga nyinyi wote na wewe kijana.
Utaangaliaje watu?
Hata ninaweza weka hiyo upasa chini ni deal na nyinyi.
Hapana. Nakuuliza, utaangaliaje watu? Na Biblia ukienda kufunua pale mbele, ati unawahubiria.
Fanya hivi, twende nyumbani. Unajua sasa watu wanaendelea na kukuja hapa.
Anahubiri
Unakula kondoo wale unahubiria.
Watu wanaendelea na kukuja hapa. Twende nyumbani.
Ah, sitaki maneno yako kabisa.
Hiyo maneno tumemaliza.
Sasa
Sitaki hiyo maneno.
We.
si uongee na bibi yako na ndiye tu anaweza kusaidia.
Hata inaonekana unaweza enda njia yako niende njia yangu sasa.
Fanya hivi, twende nyumbani.
20 years.
Sasa kijana, unaona ile maneno umeniletea sasa?
20 years yote. Surely.
Unajua sasa?
Surely 20 years. Ni nini ulikuwa umekosa kwangu?
Hapana mama. Twende nyumbani tukaongelee hiyo maneno.
Jibu bibi yako.
Ni nini ulikuwa umekosa kwangu ndio tende kitendo kama hicho?
Si hii maneno tunaongelelea nyumbani. Hii maneno tunaongelelea nyumbani.
Hii ni maneno ya aibu.
What's up my YouTube family, mazee karibuni sana to this episode of Umbea. Guys, in case you're new here, make sure to subscribe, ume like the video na umeshare. Guys, with me mazee niko na guest as you can see, na mumeona our previous post vile mambo ilichemuka. Mama Ian, habari yako?
Nzuri sana.
Uko salama?
Niko salama.
Mzee alirudi nyumbani ama bado hajarudi?
Mzee tangu tuachane, lakini alirudi tu. Nilichukua roho ya huruma.
I have a guest hapa. Sijui kama unamfahamu. Unamfahamu huyo?
Ninamfahamu vizuri. In fact, huyu ni my friend.
Your friend, eh? Mama Stacy, karibu sana.
Haya, asante.
You are good?
You are good.
Unamfahamu Mama Ian hapa?
Ni bibi ya pastor.
Ya pastor. So unamjua vizuri.
Namjua vizuri juu tunashiriki na yeye pamoja. Sasa namfahamu juu tunaendaga mpaka fellowship pamoja na ninajua ni mama mzuri. Sasa kuko na mambo imetokea, na hiyo mambo ndio inafanya nikasirike vibaya sana, na hiyo mambo ni ya pasta. Sasa sijui huyu pasta nitamuita pasta ama nitamuita kondoo ama nitamuita sijui nitamuita aje, lakini si pasta sahi, hapana. Juu hiyo kitu inaniuma sana, nikifikiria vile hiyo kitendo alifanya inafanya nisikie vibaya sana.
Mama Ian, wewe ndio request Mama Stacy akuje hapa. Ulikuwa na yepi ya kumwambia?
Mama Stacy, in fact hata nilishikwa na aibu kiasi. Juu ni rafiki yangu, nikawa hata na hofu nyingi, nitaanzaje kumwelezea? Miaka yote tumeshiriki naye, nikawa na hofu sana, nikashindwa nitafanyaje.
So uliona ukuje umwambililie hapa?
Niliona heri akuje tuongee tu ana kwa ana, tuone kama tutasuluhisha.
Ongea naye, yuko hapa.
Lakini pia mimi si kufurahisha. Mama Stacy, nimekukaribisha, nimekuhitaji kwa yale ambayo yalitokea yote.
Wewe uliona kama ilitokea vizuri,
Na ya kutokea vizuri pia hata mimi si kufurahia.
kwa hivyo unafurahia sana juu ulikuja kuniita
Nilikuita ili to make solution.
ya nini sasa, na imeshatendeka.
Kwa sababu na mimi hata imeshatendeka kweli, wanasemanga wazazi ndio huwa wanatengeneza maneno.
Unajua wewe hakuna aibu utapata. Saa hii Stacy ako na mimba, sasa bwana yako ako na mimba.
Nako na mimba. Bwana hana mimba, lakini sasa unajua sasa Mama Stacy, hii ni kawaida.
It's part of life. Sasa tufanyeje sisi kama wazazi?
Sasa mimi nimeona sitanyamaza. Kama ni chati itaisha, wacha ishe. Sitanyamaza. Hiyo kitu, hebu angalia kama ni mtoto wako, we ungefurahia?
Yenyewe Mama Stacy, hata mi niliumwa hata zaidi ya wewe, niliumwa kwa sababu hata nami sikuweza kuamini mume wangu anaweza tenda kitendo kama hicho alichotenda. Lakini sasa wacha Stacy mwenyewe tutasikia.
We uko na wasichana?
Niko na wasichana pia.
Wangapi?
Zaidi ya tatu.
Wameolewa ama bado wajaoleka?
Bado wawili wako shuleni, mmoja ameolewa.
Ameolewa. Tuseme saa hii huyo msichana wako adanganywa na bwana yangu, we unaweza furahia aje? Unaweza furahia?
Siwezi furahia. In fact nitasikia na nitaingiwa na uchungu mwingi sana.
Huyo bwana yako hata sitaki kumuona, sitaki hata kukutana na yeye.
Lakini Mama Stacy, si uache tu tuzungumze, kwa sababu yametendeka.
Sitaki. Tunazungumza nini?
Sasa tutafanyaje? Tukiwa kama wazazi, shukisha roho.
Mimi bwana yako kama angekuwa hapa, unaona hivyo tunaongea na wewe, sijui kama tunaweza elewana.
Lakini naomba tu hata kama atakuja, mi najua ako njiani, yu tayari kuja.
Wewe unahurumia bwana yako.
Naomba tu simhurumii, akija tutajua ni step gani tutachukua, kwa sababu hata nami niko na uchungu.
We una uchungu kama mimi vile niko na uchungu.
Ninaweza kuwa na uchungu kwa sababu kitu ya kwanza ameniaibisha mimi kama mke wake mbele ya miaka 20 sana sana, kwa sababu hata wale kondoo anahubiria, unataka kunielezea anaweza enda tena aanze kuwahubiria, atawaangaliaje?
Amekuhaibisha. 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 Hiyo ni kukosa adabu. Na huyo pastor hana adabu hata kidogo. Hata sijui ni mafuta alimwagiliwa ama ni maji.
Unajua majaribu Mama Stacy inaingilianga watu. Sasa mambo kama hii jamani, tufanye nini? Wacha tu tusuluhishe.
Na vile tunaendaga kwa church tunasema tuombee huyo pastor. Kwa hivyo tunasema tumuombee apate nguvu ya kukula mbuzi.
Labda ni shetani, hata sijui ni shetani gani aliweza kumuingilia.
Hapo hakuna saitani, usiseme ni saitani.
Ni shetani, ni shetani alimjaribu juu miaka yote
Si saitani. Wakati mwingine wacheni kuwekelea saitani.
tangu tuoane.
Hiyo si saitani.
Mimi tangu tuoane, huyu mume hajawahi nionyesha kitendo chochote kichafu kama hicho.
Kwa hivyo ni kumaanisha Stacy si wa kwanza, kuko na vitendo zingine anafanyaga na huyo.
Kuna kondoo zingine.
Na sasa labda ndio sababu Mungu akayalete haya wazi, ndio nami kama mke wake nijue.
Na nikuulize, goja kwanza Mama Ian, acha nikuulize swali. Wakati mwenye bibi bwanako alirudi nyumbani, mliongea nini?
Tulikaa na nikawa na ubaya nyingi sana. In fact hata vile tuliwachana mpaka hata wasai niko ningali na ule uchungu, kwa sababu pia nami mimi ni mzazi pia, lazima niwe na ule uchungu sana. To make it worse, Mama Stacy ni my friend sana, niko na uchungu zaidi zaidi zaidi.
Hata uchungu, uko na uchungu. Uko na uchungu na uko kwake.
Niko na uchungu kwa sababu ataharibiaje mtoto wa mwenzangu maisha?
So wewe unataka kumcover up ifunike hiyo mambo ishe ama what is it for?
Hii maneno ninaona tuyazungumze tu Yesu, kwa sababu yakifika kule mbele kanisani itakuwa ni aibu kubwa.
Saa hii imesha kuwa aibu. Wacha sasa ikuwe aibu sana kabisa. Hata tukienda kotini, wacha tufike mpaka hata kama ni kotini.
Lakini naona tu tukae tu chini tusuluhishe, tujaribu kufunika tu, kwa sababu kusema kweli yakienda hivyo ama aende zaidi
Mimi sioni hiyo suluhisho tunatafuta. Kwa hivyo wewe unalilia church, watu wasitoroke.
watu kusema kweli yenyewe hicho kitendo ni kibaya, hata kanisa linaweza isha.
Wacha ifungwe, kama ni kufungwa wacha ifungwe hiyo church.
Kanisa linaweza isha, na sasa huyu ndiye ataendelea kuharibika na ataendelea kuharibu kondoo.
Wacha ishe. Wacha iharibike hiyo church.
So kanisa ikiendelea bado anazidi kula kondoo.
Ndio nimesema Mama Stacy, si ushukishe tu roho jameni, haya maneno tutengeneze tu hapa kisisi yaishie tu hapa, lakini nitasomea mzee,
Hapana, hapana, hapana. Kama Stacy angekuwa na mimba, hiyo ni solution nyingine.
nitasomea huyu mzee.
Lakini unaona mimi ni single mother. Mimi ni single mother. Eli wewe uko na bwana.
Yenyewe
Mimi huyo mtoto nimemlea na mashida mingi sana. Unaona? Sasa ninakuja kupata afadhali ingekuwa huko nje, pasta mzima.
Hata jameni, hata nilishindwa hata Stacy naye alikuwaje mpaka akakonfisiwa na mchungaji mpaka akaja kujiingiza kwa taabu nyingi kama hizi.
Hata ana adabu.
Haya maneno nitachunguza.
Kwani huyo bwana yako akikuja, ujuagi tu behave na behave hivi.
Alikuwa akinielezea tu anaenda church kwa piano kufunza vijana pale
ujue kuko na
So yeye vile tulipata,
piano. Naona mambo ya wachungaji
Uendi kumfuata.
yeye vile tulipata wakienda classes za piano huko ndiko wanapatana.
vile tulioona na
So that means hizo vitu zina happen huko kwa piano.
Kwa hivyo hizo dhambi ziko huko kwa church. Juu hiyo kitendo wanafanyia wapi? Si ni huko church?
Inaonekana labda wakitokea masaa ya kutokea, labda
Kutokea wapi? Pengine ni kwa hiyo ofisi yake.
hii maneno nitachunguza.
Na anajifanya hapa tu, praise Lord, Bwana asifiwe.
Anasimama na Biblia.
Na anasimamia, anaombea watu, anawaombea nini?
Kusema kweli yenyewe ni uchungu Mama Stacy, sikatai ni uchungu jamani, lakini tufanyeje?
Na saa hiyo mimi najilete kwake nikiwa na masida, kumbe anacheka tu, anasema we ukijua niko na kodo, na mtoto wako huwezi niletee hiyo masida.
In fact hata mi kama ningelijua mwanzo mwanzo ningejaribu kuzuia jamani Mama Stacy, lakini shida si kujua.
Ungezuia na nini?
Huyu mume wangu kusema kweli, ye huwa anajipretend sana ati ni mwaminifu kwangu.
Ungezuia na nini? Afadhali ule mtu anaongeanga wazi kuliko ule anajifanya mzuri, ndio anakuaga sumu.
Anakuanga sumu, na ni kweli ni sumu, kwa sababu miaka yote 20 sijawahi mshika na
Sasa
For 20 years mshai kosana ukarudi nyumbani kwenu.
kitendo kama hiyo. Alikuwa akinionyesha tu upendo nini ya Mungu na ya nyumba yote pamoja.
Ya Mungu ama ya.
Sasa mi nikaona tu yes, niliangukia mzee. Sasa ndio
So kumbe uliangukia kigongi.
kumbe niliangukia maneno ingine magumu. Sikujua haya yote yanaweza nipata Mama Stacy.
Uliangukia kigongi.
Labda Mungu ako na sababu.
An exchange ku exchange.
Ama kuko na mambo umpeangi yote, ndio maana anaenda kutafuta huko.
Hakuna chenye muujiza yakamilishiwi. Mimi kama mke wake bibi, unajua wake wa wachungaji huwa na semina. Sasa huyu mzee hakuna chenye atimiziwi, hakuna chenye atimiziwi huyu mzee.
Kwani anakuwa na semina kila siku, akupeangi time?
Wake wa wachungaji wanakuanga na semina jinsi ya kutunza wachungaji. Sasa huyu mzee mimi sijui alifikiriaje ama ni pepo gani iliyomuingia ndani mwake.
Si kufikiria, wacha hii mambo iende kwa church, pengine kuko na wengine ijitokeshe.
Jameni Mama
So inaweza kuwa kuna watu wengine wengi.
Pengine si mama peke yangu, kuko na wengine. Hiyo kitu ikienda mbele utaona ikitokea wengine, sijui utafanya nini.
Lakini jameni Mama Stacy, jua Mama Stacy ashukishe tu roho.
Sasa
Hapana.
Unajua hii maneno naona Stacy,
Na kama ningejua Sunday ningekuja kutangaza pale mbele.
unajua tunaweza zungumza hivi, wewe ni my friend, lakini Stacy atakapofika hapa
Ufredi tuweke kando. Unaona urafiki? Sasa urafiki saa hii tuweke kando.
Lakini wakati Stacy, unajua Stacy anaweza fika hapa atuaibishe.
Sijari. Sijari. As long as nisimame imara na mtoto wangu na nijue hii kitendo ilitendekea wapi.
Yenyewe ni uchungu, lakini
Mtalea mtoto wa Stacy?
sasa kama imeshatendeka na mimi ni mke wa mchungaji, tufanye nini?
Utamlea?
Mtalea mtoto?
Sasa labda mume wake akikubali, lakini sioni
Si mume wake.
Si mume wake, ni mume wako.
mume ni wangu, lakini huyu mume naona kulingana na vile namjua, sioni akikubali maneno haya.
Azi ni wenyu, ni bwana yenyu. Sasa huyu atapeleka wapi
Sasa
Kulea mtoto
mtoto?
huyo mtoto nitamleta kwenyu, mkae na yeye. Ujue mko bibi wangapi? Wawili.
Wewe ulikuwa umenotice ama bado
Sikuwa nimejua mimi.
uja notice behavior ya Stacy ama anakaa mbali na wewe?
Kuko na behavior na behavior kama ni kitunguu akisikia nikikaanga chakula, namuuliza ni nini, hakuna.
ni Mama Stacy uko mbaya.
Kuko na vitu zingine akuri, namuuliza na ni nini, kwani uko msick?
Na siri kama hizo zote ukakosa kunielezea.
Ananiambia hapana mam, niko sawa. Namwambia hapana, sijai kukuona hivi. Ananirusia mkono, ananiambia wachana na mimi. Namuuliza Stacy, kwani uko na stress? Za nini stress? Namuuliza hapana, sijai, mimi ndio nimekulewa, nimelea wewe na sijai kuona ukiwa na behavior kama hii. He, huyo mtoto siku hizi vile anaongea hata nashindwa kama ni wangu.
Sasa nikuulize, kwa hivyo wewe mwenyewe hiyo ni kususpect. Uja confirm that ni mjamzito. Ni hiyo tu ililipuka sasa.
Lakini ni hiyo ililipuka, nikajiuliza, ni mimi naota ama ni mimi sisikii vizuri ama inaendelea aje?
Ni vile aliona yani kakitunguu kakinuka akaanza tu.
Sasa hii behavior ya Stacy ndio ilifanya ni notice kuko na huyu mtoto ako na mimba. Na sasa nashindwa nitamuuliza aje.
Lakini nilisikia ukisema that huwa ni kama msikizani pia, anakuja anapotea, anaenda na ni wa kanisa bado.
Anakuja kwanza, kesa zilikuwa mingi sana mpaka namuuliza hizi makesa mnaenda na pasta kila wakati, tunaenda kesa na pasta kila wakati, tunaenda kesa na pasta. Na ninamuuliza kwa chachi, sijasikia hiyo matangazo ikitangazwa. Hapana, tunaenda sijui kesa sijui what what what. Namwambia sawa, juu ni
So kesha bado ilikuwa kanisani. Wewe huko unaenda kesha?
si zote naendanga hapa.
Alikuwa anakuambia anaenda kesha.
Na ni Si alikuwa akitoka tu namwandaa vizuri, anasema leo tunaenda kesha, namwambia haya mume wangu fika salama.
Bwanako.
But si kujua haya yote.
So kesha alikuwa na kukesha na Stacy.
Sasa si kujua kwamba wanaenda kule, wanaenda wanakutana na Stacy. Ijapokuwa ni maneno yamekuja tu yakanipata tu pap, mpaka nikawa na aibu sana, nikashindwa, jameni, tutaangalianaje na mama Stacy na vile ako rafiki yangu. Sasa maneno haya yatakuja tutenganishe jameni.
Okay, so wewe paso unataka kanisa isipotee, msinyang'anywe barua ya kanisa, ama unataka kutafuta suluhisho ya vile mtoto atalewa? Unajua mimba nilikwambia ijifichi. Mimba inaenda tu ikisonga.
Sasa nitafanyaje?
Na siku moja itafika hata hiyo 9 months.
Sasa mimi suluhisho yangu ni
So ndio maana mumeulizwa mtalea mtoto. That's the question. Because Mama Stacy yeye unasikia vile amekasirika kwa sababu mmekula kondoo, mbuzi zote mmekula. So huwezi sema tunatetea kanisa isinyang'anywe barua, lakini bwanako mwenyewe amekula kondoo.
Amekula kondoo.
Amekula kondoo, lakini nataka nisikize suluhisho yake ya mwisho kutoka kinywani mwake
Kwa bwana ama kwa nani?
kwa bwana yangu.
Sasa na akisema mimba ni yake, kutaenda aje?
Sasa itabidi amkubali. Sasa nitafanyaje? Asaidie msichana.
Kwa hivyo uko ready kukaa mkiwa wawili?
Oh, unataka wote wawili. Mnataka wewe co-wife.
Uko ready mkae wawili?
Unataka co-wife.
Sasa hayo atakuja yaonekane kuwa maneno ya aibu sana, kwa sababu hata mimi huyo mume hata nimechoka, hata sijui niseme nini sasa.
Pengine anataka kukuwa na bibi wawili.
Huyo
Ukiona akidecide hivyo.
Mshaiongelelea polygamy marriage? Mshaiongelelea?
hatujawahi ongelelea. Labda yeye mwenyewe labda anajitungia tu maneno tu yake akilini mwake pasipo mimi kuelewa.
So hakuna kitu mshaiongea kuhusu hiyo story yote. Hakuna hata kidogo.
Hakuna kitu huyu mzee, inaonekana ni wale wa chini chini, wa kujificha ficha, lakini hapa yani wamejivalia ngozi ya kondoo mle ndani ni umbwa mwitu.
Unajua hata kitambo Stacy nilikuwa nasika simu yake, lakini siku hizi hata hiyo simu kusika hivi, sijui ni kama nini.
Kwa nini?
Anaguruma hivi ni kama shiba. Niwachana hiyo phone yangu.
Jameni.
Namuuliza Stacy, kwani siku hizi imekuwa nini?
So that means wewe kwako kwa nyumba kuna issues kati yako na mtoto.
Mingi sana, mingi sana, mingi sana.
Aha.
Sina furaha hata sikuli siku hizi. Juu nashindwa ni za nini? Sina amani, hata kuomba niliacha kuomba.
Oh, uliweka Mungu chini.
Sasa namuweka hapo kando, nisofu hii mambo. Nitakuja kumchukua baadaye.
Lakini wanaume wanatuletea shida nyingi. Sisi kama wage.
Tukipigia bwanako juu niko nimemuinvite akikuja hapa atasema ukweli, mlitasema ukweli.
Sasa unajua kama yameshatendeka yametendeka. Na hakuna vile unaweza
Yametendeka. Ni kama unafurahia sana bwanako kulala na Stacy.
sifurahii kamwe, lakini sasa nifanye nini jameni?
Tupigie bwanako.
Naweza furahia. Mpigie.
Oh, nilisikia ukisema hakulala nyumbani. Stacy wako amelala kwako recent?
Hata yeye hakulala kwa nyumba.
So wako kimoja.
Pengine wako pamoja.
Ah, yeah.
Hata ndio vizuri.
Jameni, haya maneno ni magumu.
So huyo ni second wife.
Hiyo ni aibu gani?
Ni aibu kubwa kusema kweli, lakini sasa nifanyeje jameni?
Na saa hiyo mtu anaenda kung'ang'ana kwa church, kung'ang'ana kwa church, kila kitu unajitolea.
Mume ni wangu, amenikosea adabu,
Pastor sijui anataka, tunambaia huyu, tunambaia mpaka chakula.
Ala.
Juu ni pastor.
Jameni, aibu gani hii?
Mwisho wa mwezi nasakanya wa mama tuende tukatembelee pastor. Kumbe natembelea mwenye anakula kondoo.
Natembelea bwana yenyu.
Aibu gani hii jameni? Ole wangu Mungu wangu.
Wacha tu
Hey, hii ni kitu sijui hata itafika wapi, lakini hata huyo pastor sijui unamuita wa nini juu sitaki kumuona.
Wacha tu akuje kwa sababu unajua yeye akiongea ukweli.
Sitaki kumuona. Na hiyo uhubiri yake atakuwa anahubiria watoto na bibi yake nyumbani.
Jameni mama Stacy, sasa hata
Hiyo kanisa sasa mtaweka kwenyu.
inaonekana hata chuki imeanza kuingia jameni.
Mtaweka church huko kwenyu, compound yenu.
Biblia inasema tupendane jinsi ambavyo Kristo alivyo, Mungu alivyopenda mwanae.
Upendo gani? Hiyo ni upendo gani? Ukiua mtu tupendane, hata ukiua mtu tupendane, hapo hakuna kusemeheana.
Tusameheane tu. Lakini waacha tumuite.
Hiyo tutaenda kusemeheana huko mbinguni, lakini si hapa.
Unajua hata sasa.
Mimi nadhani tuite huyo pastor hapa. Kwa sababu najua mtaenda hapo kuana hapa. Ama namna gani? Mtaenda hapo kuana hapa. Wacha tuite pastor tusikie from the horse's mouth. Guys, let us meet in a bit. Asante.